Azam ana miaka mingi sana hajachukua ligi ya ndani, na pia mwaka huu Azam kaingia nafasi ya pili katika timu ambazo zimejipanga Tanzania ni tatu: Yanga, Azam na Tabora.
Bwela.
Suri kunisikilize. Mimi leo nachokiona kwa Azam alivyosajili leo, lazima sita ambao ni hatari, namba 6 ya mama. Leo Simba akiingiza kikosi chake cha Ateba, magoli ya bahati mbaya, awa ambaye anasuka na muonekano mzuri, huo ukuta wa Simba ambao unajifunga, akicheza ule mpira Simba, na wapieni ukweli, leo watalia. Fei Toto lazima aingize goli leo, lazima apoteze.
Wili, umemsikia shetani anavyotamba ndugu yangu?
Nimemsikia shetani anapotamba, ndio shetani pekee Tanzania tunaye, lakini naye anasali. Kwa hiyo ni shetani ambaye
Anakuambia leo mtapoteza hapa.
mechi itakuwa ni ngumu sana kimtazamo, lakini unapoiongelea Simba hii ndio klabu bora Afrika Mashariki na Kati. Klabu zingine zote Afrika Mashariki na Kati hazipo, ni Simba pekee. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunaangalia ni timu bora inaenda kucheza na timu nzuri. Azam na wao ukiangalia performance zake sio nzuri sana, naweza nikasema, kwa sababu kuna mechi ambayo wametoka kupoteza na kuna mechi ambayo wametoka kudraw. Ukiangalia performance ya Azam kwenye ufungaji, wamefunga magoli 29 mpaka leo, wameruhusu magoli 9. Wanaenda kucheza na timu ambayo imeshinda magoli 41, imefungwa magoli 6 pekee. Katika hayo magoli 6, magoli mawili Simba tumejifunga wenyewe. Kwa maana hiyo timu pinzani katika vilabu vyote 16 anapiga makofi. Katika vilabu vyote 16 timu ambazo zimefanikiwa ni Coastal Union na Kagera Sugar kufunga magoli 4 pekee. Kwa hiyo moja kwa moja Azam inaenda kucheza na timu ambayo kwenye safu ya ulinzi iko imara, kwenye safu ya ushambuliaji iko bado iko nganga lingungu. Mechi ya leo inaenda kutoa taswira na mtazamo wa namna gani Simba kwenye ligi kuu msimu huu hatukuwa na mpango wa kuchukua ubingwa. Lakini baada ya Fadlu kuelewana na wale wachezaji ambao walionekana ni kundi la wachezaji wengi wapya, tukaona kama tunaenda kuweza kwenda kuchukua ubingwa wa msimu huu. Moja kwa moja mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini tunapoongea mpira lazima tuache 15% za maajabu. Tunaonaga timu ndogo zinaweza kuzifunga timu kubwa, lakini tunajua leo 89% ya ubingwa msimu huu tumfunge kwanza Azam, tukija kumshinda kwa Yanga tarehe 8 tunatangaza ubingwa.
Naamini ya kwamba mnakwenda kukutana Azam ambayo ni inzi leo kama alivyosema Ahmed Ally.
Kama alivyosema, ni kama mimi naweza nikasema ni nyuki wa mashineni. Unajua nyuki wa mashineni amezoea kula pumba, ni hang'ati. Nyuki anayeng'ata ni yule ambaye anaishi kwenye miti na anaweza kutengeneza asali. Kwa hiyo ni nyuki wa mashineni Azam ambaye tunaenda kukutana naye. Japokuwa pia ina wachezaji ambao naweza nikasema ni wachezaji bora. Kuna mali ya kutoka hapa hapa kwetu Tanzania, Faisal Salum ni mchezaji mzuri ambaye hata mimi pengine naweza nikapiga kelele nikimwona kuna maeneo amefika, kaba kaba, naweza nikapiga kelele na Jibril Sillah. Lakini wachezaji wengine of course wana uzuri wao, lakini sio kwa quality ambayo yuko nayo Simba. Kwa hiyo kitakachoenda kuamua matokeo ya leo sio kwamba Azam hawataki kufunga Simba, ni quality ya wachezaji wa Simba na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Shetani, nirudi kwako, unaamini hapana dakika 90?
Ladies and gentlemen, samahani ndugu waandishi wa habari, kabla sijamaliza kitu, naomba mnipe dakika mbili. Watu wote duniani, mastaa wote, nilikuwa naomba yoyote anayomdharau mwandishi wa habari ataenda motoni. Waandishi wa habari ndio kila kitu. Waandishi wa habari ndio wapeleka watu mjini. Mimi sasa hivi na maisha kwa ajili ya waandishi wa habari. Nataka niwaambieni ukweli. Na iomba serikali yetu tukufu leo tuletea amani. Waandishi wa habari wote wape kipaumbele, hata kama na followers 6. Hawa ndio wakina Aziz Ki ndio ya Hamisa. Bila nyinyi hawaendi kokote. Sio hawa wakina nani? Waandishi wa habari, mimi nikipata hela na wapeni mabilioni. Awe Diamond awe Hamisa, bila waandishi wa habari hawaendi kokote. Narudieni tena, serikali yetu tukufu, naomba waandishi wa habari wote duniani, Tanzania wote wapewe tuzo ya waandishi wa habari bora, wako vizuri, ndio wanaokuza mechi. La mwisho, mimi kuna kitu nikiongea sitaki kukiongea tena. Nilitoa na uongozi wa Yanga, ukanionya na ukaniambia honyo na usirudie, umongelea mama na Mungu.
Ulifanya nini?
Sitaki kuongea, nilikosea.
Sawa.
Wamenikatia kadi na wakaniambia ndo yaongea ni yaongee. Naitwa Idrisa Zakaria, kadi hii hapa nimekatia. Kama alikuwa pembeni kanionya. Shemeji yangu usirudie tena, tunakupenda. Hii hapa Kisinda alikuwepo, wamenionya kabisa. Mzee Mpili alikuwepo pale. Sasa nawaambieni wana Yanga wote, kama we ni mwana Yanga hauna kadi, we ni mzururaji, sio tusi. Mzururaji ni mtu ambao kibarua. Hilo ukikata kadi, wewe ni mwanachama halali. Kateni kadi kwa shilingi 29,000 pale Jangwani. Nimekunywa maziwa, nimekula chapati, kuna raha. Wanakupa mpaka bajaji, wamenipa mpaka chaji.
Ulipata chapati.
Hey, Mungu ijalie Yanga, lakini bingwa ni Yanga Afrika.
Shetani, kwa kumalizia, umekuwa ukitoa ahadi nyingi ambazo baada ya mechi ikiwa tofauti umekuwa ukiomba radhi sana. Sasa leo umetoa ahadi ya kwamba wakutoe jicho. Sasa je, ikitokea Simba amepata ushindi, uko radhi Watu waukatae msamaha wako.
William wa Simba, wewe una miguu unajua kukimbia. Unajua siku zote kwenye kutolewa roho lazima ukimbie. Sasa narudia tena, washabiki wa Simba wanajua kukimbia. Azam itakuwa Simba akimfunga Azam, naomba kwanza waanze kuna ni fence. Wanajua kwamba Baba Rabi atatakimbia. Wanikimbize, wanaponikamata wanitoe jicho. Nilikuwa nakuomba kamanda wetu ndio tuletea amani. Sasa hivi unaona mapanya road. Sasa hivi sona nchi ina amani. Watu wote wanaoshika simu mkononi kwanza leo shikeni simu mkononi, hakuna vibaka. Sasa hivi nchi ina amani. Sasa hivi Dar es Salaam ina amani ya kutosha. Waandishi wa habari mnaona matatizo. Sasa hivi kuna amani. Kamanda Jumanne Muliro asiingilie. Wanitoe jicho. Leo Simba anakufa koro. Nunueni vitambaa vidogo vidogo mapema kwa ajili ya kufuta machozi.
Naisimamia ahadi yako.
Leo mnafungwa na Feitoto, goli nili moja, afu Yanga nakaa kileleni. Biashara imeisha. Naongelea mechi zikiisha. Ladies and gentlemen, samahani ndugu waandishi wa habari, kabla sijamaliza kitu, naomba mnipe dakika mbili. Watu wote duniani mastaa wote, nilikuwa naomba yoyote anayomdharau mwandishi wa habari ataenda motoni. Waandishi wa habari ndio kila kitu. Waandishi wa habari ndio wapeleka watu mjini. Mimi sasa hivi na maisha kwa ajili ya waandishi wa habari. Nataka niwaambieni ukweli. Na iomba serikali yetu tukufu leo tuletea amani. Waandishi wa habari wote wape kipaumbele, hata kama na followers 6. Hawa ndio kila wakina Zizi Kisu ndio ya Hamisa. Bila nyinyi hawaendi kokote. Sio hawa wakina nani? Waandishi wa habari, mimi nikipata hela na wapeni mabilioni. Awe Diamond awe Hamisa, bila waandishi wa habari hawaendi kokote. Narudieni tena, serikali yetu tukufu, naomba waandishi wa habari wote duniani, Tanzania wote wapewe tuzo ya waandishi wa habari bora, wako vizuri, ndio wanaokuza mechi. La mwisho, mimi kuna kitu nikiongea sitaki kukiongea tena. Nilitoa na uongozi wa Yanga, ukanionya na ukaniambia honyo na usirudie, umongelea mama na Mungu.
Ulifanya nini?
Sitaki kuongea, nilikosea. Wamenikatia kadi na wakaniambia ndo yaongea ni yaongee. Naitwa Idrisa Zakaria, kadi hii hapa nimekatia. Kama alikuwa pembeni kanionya. Shemeji yangu usirudie tena, tunakupenda. Hii hapa Kisinda alikuwepo, wamenionya kabisa. Mzee Mpili alikuwepo pale. Sasa nawaambieni wana Yanga wote, kama we ni mwana Yanga hauna kadi, we ni mzururaji, sio tusi. Mzururaji ni mtu ambao kibarua. Hilo ukikata kadi, wewe ni mwanachama halali. Kateni kadi kwa shilingi 29,000 pale Jangwani. Nimekunywa maziwa, nimekula chapati, kuna raha. Wanakupa mpaka bajaji, wamenipa mpaka nchiaji.
Ulipata chapati.
Hey, Mungu ijalie Yanga, lakini bingwa ni Yanga Afrika.
Shetani, kwa kumalizia, umekuwa ukitoa ahadi nyingi ambazo baada ya mechi ikiwa tofauti umekuwa ukiomba radhi sana. Sasa leo umetoa ahadi ya kwamba wakutoe jicho. Sasa je, ikitokea Simba amepata ushindi, uko radhi watu waukatae msamaha wako?
William wa Simba, wewe una miguu unajua kukimbia. Unajua siku zote kwenye kutolewa roho lazima ukimbie. Sasa narudia tena, washabiki wa Simba wanajua kukimbia. Azam itakuwa Simba akimfunga Azam, naomba kwanza waanze kuna ni fence. Wanajua kwamba Baba Rabi atatakimbia. Wanikimbize, wanaponikamata wanitoe jicho. Nilikuwa nakuomba kamanda wetu ndio tuletea amani. Sasa hivi unaona mapanya road. Sasa hivi sona nchi ina amani. Watu wote wanaoshika simu mkononi kwanza leo shikeni simu mkononi, hakuna vibaka. Sasa hivi nchi ina amani. Sasa hivi Dar es Salaam ina amani ya kutosha. Waandishi wa habari mnaona matatizo. Sasa hivi kuna amani. Kamanda Jumanne Muliro asiingilie. Wanitoe jicho. Leo Simba anakufa koro. Nunueni vitambaa vidogo vidogo mapema kwa ajili ya kufuta machozi.
Naisimamia ahadi yako.
Leo mnafungwa na Feitoto, goli nili moja, afu Yanga nakaa kileleni. Biashara imeisha. Naongelea mechi zikiisha.